Mpaka video hii inaandaliwa, vyombo vingi vya habari duniani vimepambwa na habari kutoka huko Mexico, ambapo jiji la Culiacan limechafuka baada ya vyombo vya dola kumkamata mtoto wa bosi wa genge la wahalifu linalofahamika kama Sinaloa Cartel, bosi anaitwa El Chapo. Wanajeshi wa genge hilo walianza mashambulizi mapema baada ya mtoto wa bosi wao kukamatwa. Mpaka hivi sasa wahalifu hao wamekuwa wakifanya mashambulizi dhidi ya vyombo vya usalama vya Mexico, huku wakiblock njia kwa kutega magari makubwa yanayowaka moto. Mpaka sasa wananchi wameagizwa kubaki majumbani mwao, kwani hali si shwari. Ni kama movie vile, lakini ndicho kinachoendelea huko Mexico hivi sasa. Inadaiwa wahalifu hao waliteka ambulance na kuwakamata matabibu waliokuwemo ndani yake, kisha kuwalazimisha kwenda kuwatibu wahalifu wenzao ambao wameumia kwenye vurugu hizo. Hii inaonyesha wazi kuwa genge hilo linahitaji kuendelea na mashambulizi. Swali la kujiuliza hapa ni je, El Chapo ni nani kiasi kwamba mtoto wake akikamatwa basi jiji zima lichafuke? Tutamfahamu mbele katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Richard Kione. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kwanza napenda ufahamu kuwa Mexico imekuwa kitovu cha magenge makubwa ya uhalifu duniani kwa miaka mingi sana. Magenge haya ni kama majeshi, yamekuwa na uwezo wa kupambana na majeshi ya serikali na kuua maelfu ya watu. Ilifika wakati hata viongozi wa serikali walikuwa chini ya magenge haya, kwani mtu alitakiwa kuchagua kushirikiana nao na kujipatia pesa na ulinzi au kuuawa, na wengi walichagua kushirikiana. Hivyo jambo linalotokea hivi sasa si geni huko Mexico. Tukio hili linatokea ikiwa ni wiki chache kabla ya mkutano mkubwa wa viongozi wa nchi kufanyika huko Mexico, huku Joe Biden akiwa mmoja wanaotakiwa kuhudhuria. Hivyo Mexico walikuwa wakiendesha operesheni kali ya usalama kwa wiki nzima, na mmoja ya watu waliomkamata ni Ovidio Guzman Lopez, na walifanya hivi kwa ajili ya kujisafisha kwa makosa waliofanya mwaka 2019. Dola ya Mexico walijua kuwa itatokea vurugu watakapomkamata Ovidio, lakini hawakuwa na namna. Walitaka kujionyesha kuwa hakuna wanayemwogopa. Mwaka 2019 waliwahi kumkamata Ovidio. Vurugu kali sana zilitokea kiasi kwamba serikali ya Mexico wakaogopa, wakaamua kumwachia huru mhalifu huyo ili kuwe na amani. Jambo hili lilikosolewa vikali sana na watu duniani na serikali ya Mexico ilipata aibu kubwa sana. Lakini sasa wakaona haiwezekani kuaibika tena au kuonekana hawafanyi jitihada za kusafisha nchi hiyo kabla ya ujio wa viongozi wakubwa. Lakini matokeo yake hali imeendelea kuharibika na usalama wa raia umekuwa mdogo, kwani magenge yamefunga mitaa na kushambulia ndege na vyombo vyovyote vya usafiri vya majeshi, huku raia wakikimbizana huku na kule. Hii inaonyesha baba wa mtoto huyu alikuwa na nguvu kiasi gani. Hivyo hebu tupate kumjua El Chapo ni nani. El Chapo alikuwa ni kiongozi wa genge la dawa za kulevya kutoka huko Mexico linaloitwa Sinaloa Cartel, genge la kimataifa la uhalifu. Alizaliwa tarehe 4 April mwaka 1957 na wazazi wake walimpa jina la Joaquim Archivaldo Guzman, lakini wengi tunamfahamu kama El Chapo. Kutokana na mafanikio aliyofikia, anachukuliwa kuwa mmoja wa walanguzi wa dawa za kulevya wenye nguvu zaidi duniani. El Chapo alilelewa katika familia ya kimaskini ya wakulima. Utoto wake ulikuwa mgumu sana, kwani alivumilia unyanyasaji mikononi mwa baba yake. Kutokana na mengi aliyoyapitia, hakuwa na njia nyingi za kufurahia maisha. El Chapo aliingia katika biashara ya madawa ya kulevya kupitia baba yake aliyekuwa akimsaidia kuuza bangi kwa wafanyabiashara wa ndani. Baadaye mwishoni mwa miaka ya 70, El Chapo alianza kufanya kazi na Hector Luis Palma Salazar, mmoja ya wauza madawa waliokuwa wanapanuka kibiashara kwa kasi sana wakati huo. El Chapo alikuwa mjanja na mwenye akili sana, hivyo alimsaidia Salazar njia za kificho na ramani za kuhamisha dawa za kulevya kutoka Sinaloa, Mexico hadi kuingia nchini Marekani. Ujuzi wa El Chapo katika kusafirisha biashara hiyo haramu ulimkutanisha na Miguel Felix Gallardo, mmoja ya wafalme katika biashara ya madawa ya kulevya katika miaka ya 80. Wawili hao walifanya kazi kwa pamoja kwa miaka 8 mpaka pale Gallardo alipokamatwa. El Chapo tayari alikuwa na ujuzi na uzoefu mkubwa sana katika biashara hiyo, hivyo hakuona umuhimu wa kufanya kazi chini ya mtu mwingine tena. Akaamua kuanzisha genge lake lililoitwa Sinaloa Cartel.
Katika utawala wa El Chapo, biashara ya madawa ya kulevya ilistawi sana, kwani madawa ya kulevya kama vile cocaine, bangi na heroin yalitengenezwa kwa wingi sana na kuingizwa kinyemela na kusambazwa kote nchini Marekani na Ulaya, ambao ndio watumiaji wakubwa sana wa dawa za kulevya duniani na soko lao linalipa vizuri sana. Kuingiza madawa ya kulevya nchini Marekani haikuwa rahisi. Mtu alihitaji kuwa na akili nyingi, na El Chapo hakuwa mchache katika hilo. Chapo alianza kutumia njia ya mahandaki, ambapo alichimba chini kwa chini kwa umbali mrefu sana kutoka upande wa Mexico mpaka kuingia upande wa Marekani. Hivyo mahandaki haya yalimwezesha kuingiza madawa ya kulevya kwa kiwango kikubwa sana nchini Marekani, lakini pia kusafirisha fedha zake kutoka Marekani kuingia Mexico. Hii inamfanya El Chapo kudaiwa kusafirisha dawa nyingi za kulevya kuingia nchini Marekani kuliko mlanguzi mwingine yoyote wa madawa ya kulevya katika historia. Kwa kuwa biashara ilistawi sana, ilimpa utajiri na nguvu kubwa sana, kiasi kwamba jarida la Forbes lilimweka kama mmoja ya watu wenye nguvu zaidi ulimwenguni kati ya mwaka 2009 mpaka mwaka 2013, huku biashara zake za madawa ya kulevya zikikadiriwa kuwa na utajiri kama wa Pablo Escobar. Hivi sasa El Chapo yuko jela, tena katika gereza lenye ulinzi mkali, lakini haikuwa rahisi kumweka humo, kwani amewahi kutoroka jela mara mbili mfululizo, na usije ukajidanganya kumdharau. Licha ya kuwa anatumikia kifungo cha maisha, bado ana nguvu sana katika ulimwengu wa nje ya jela. Ndiyo maana mtoto wake alipokamatwa tu, dunia nzima imejua, kwani Mexico hakuna anayelala usingizi tena. Inawezekana unajiuliza aliweza vipi kutoroka jela mara mbili? Basi huu ndio wakati wa kukueleza kila kitu. Mwaka 1989 mpaka mwaka 1993 kulikuwa na vita za makundi ya kihalifu Mexico, kila mmoja akimuinda mwenzie. Mabosi wa magenge haya ya wahalifu walikuwa wakiishi kwa mahesabu makali sana. Siku moja El Chapo akiwa airport, bila ya kujua kuwa hasimu wake yupo eneo hilo, alinusurika kuuawa, kwani hasimu huyo alipata taarifa kuwa El Chapo yuko eneo hilo kwenye parking ndani ya gari nyeupe. Hasimu wake akiwa na watu 20 wenye silaha waliinyeshea gari hiyo mvua ya risasi, lakini kumbe walikosea gari. Ndani ya gari hilo walilolishambulia alikuwepo kardinali wa kanisa la Kikatoliki. Jambo hili lilileta hasira sana kwa watu kiasi kwamba rais wa nchi hiyo akatangaza kuwindwa kwa El Chapo pamoja na wahalifu wengine waliohusika. Baada ya kukimbia na kuhonga mamilioni ili asikamatwe, mbio zake ziliishia ukingoni. Akakamatwa baada ya askari aliyepokea rushwa dola milioni 1.2 kutoa taarifa alipo El Chapo. El Chapo akiwa jela alipata wazo la kutoroka, hivyo akawahonga walinzi ili wamsaidie kutoroka. Siku ya tarehe 19 Januari mwaka 2001, Francisco Camberos Rivera, mlinzi wa gereza, alifungua mlango wa seli ya El Chapo unaoendeshwa kwa umeme, na El Chapo akaingia kwenye tenga la nguo chafu ambalo mfanyakazi wa matengenezo aitwaye Javier Camberos alilisukuma akipita milango kadhaa na hatimaye wakatoka nje. Kisha El Chapo akaingia katika gari ya Camberos ambapo iliendeshwa mpaka nje ya mji. Walipofika katika kituo kimoja cha mafuta, Camberos aliingia ndani kupata mahitaji, lakini aliporudi hakumkuta El Chapo. El Chapo alikuwa kesha toroka akiingia msituni ambako alitembea kwa mguu mpaka usiku wa manane. Inadaiwa kuwa watu 78 walihusika katika mpango wake wa kutoroka na wengi walikamatwa na wengine wakafungwa jela. Mlinzi mmoja wa gereza ambaye alijitokeza kuripoti tukio hilo alitoweka ghafla, lakini baada ya miaka 7 ilijulikana kuwa aliuawa kwa amri ya El Chapo. Baada ya kutoroka, El Chapo aliishi kwa kificho na tahadhari kubwa sana kwa miaka mingi mpaka alipokamatwa tena mwaka 2014. Siku hiyo hiyo aliyokamatwa akapelekwa kwenye gereza lenye ulinzi mkali sana. Hakuruhusiwa kuongea na mtu yoyote, hata askari waliomlinda hawakutakiwa kuongea naye. Lakini huo haukuwa mwisho wa El Chapo. Mnamo tarehe 11 Julai mwaka 2015, El Chapo alitoroka tena jela. Kwa mara ya mwisho alionekana na kamera za usalama majira ya saa 2:52 usiku akiwa karibu na eneo la kuoga kwenye seli yake. Sasa sehemu ya kuogea ilikuwa ndio sehemu pekee ambayo kamera hazimuliki. Baada ya walinzi kutokumwona kwa dakika 25, ilibidi waende kumwangalia. Walipofika kwenye seli yake, walikuta hewa. El Chapo alikuwa ameshatoroka. Iligunduliwa kuwa alitoroka kupitia mtaro unaotoka eneo la kuoga hadi kwenye jumba la ujenzi lililo umbali wa kilomita 1.5.
Hakuna aliyeamini kilichotokea, lakini El Chapo alikuwa kesha toweka. Baada ya tukio hilo, fasta sana msako mkali ukaanza, huku polisi na wanajeshi wakitawanywa kila kona. Taarifa ilitumwa kwenye kila checkpoint ya barabarani na jumbe nyingine zilitumwa kwenye baadhi ya nchi ili El Chapo asijetua katika viwanja vyao vya ndege na kutokomea. Wafanyakazi 80 kati ya 120 waliokuwa wakifanya kazi eneo la karibu na seli ya El Chapo wakawekwa kizuizini wakihojiwa. Ilipofika Oktoba mwaka 2015, akiwa mafichoni, El Chapo alifanya mahojiano na mwigizaji aliyeitwa Kate de la Castillo pamoja na Sean Penn. Inadaiwa mahojiano hayo yalisababisha vikosi vya usalama wakajua wapi alipo El Chapo. Walipoenda kumkamata, walikutana na mashambulizi makubwa sana na El Chapo akakimbia. Mwaka 2016, raia wa eneo moja linaloitwa Los Mochis waliripoti uwepo wa watu wenye silaha katika nyumba fulani. Polisi wakaiweka katika uangalizi kwa mwezi mmoja wakifuatilia nini kinaendelea. Baada ya kujiridhisha, walivamia nyumba hiyo. Kumbe ndani ya nyumba hiyo alikuwemo El Chapo, lakini akawatoroka kwa kutumia handaki la siri ambalo lilimpeleka umbali wa kilomita 1.5. El Chapo akiwa na mtu aliyemwita Lieutenant waliteka gari na wakaanza kuendesha wakitoroka eneo hilo. Walipofika kilomita 20 mbele, wakasimamishwa na polisi waliokuwa kwenye checkpoint. Polisi hao walipomwona El Chapo wakamkamata mara moja, lakini El Chapo akajaribu kuwapa ofa za kazi na pesa na marupurupu mbalimbali, lakini polisi hao wakakataa. Walipokataa, El Chapo akawaambia, nyie wote mtakufa. Askari hao walipotuma picha za El Chapo kwa mabosi zao, wakaambiwa wakajifiche kwenye hoteli mara moja, kwani kuna genge la watu 40 wanakuja kumkomboa El Chapo. Polisi hao walijificha wakiwa na El Chapo mpaka walipokuja kuchukuliwa. El Chapo alianza kusafirishwa katika ulinzi mkali haraka sana, kwani wangeendelea kuzubaa, magenge yangekuja kumchukua. Na kwa kuwa alikuwa na makosa aliyotenda nchini Marekani, alipelekwa na akafunguliwa mashtaka, ambapo baada ya kesi hiyo kusikilizwa, alifungwa kifungo cha maisha na miaka 30 na kupelekwa katika gereza lenye ulinzi mkali zaidi. Sasa wacha tusubiri nini kitaendelea kwa mtoto wake ambaye amekamatwa siku ya jana. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.